No.
No.
Jana. Yenye ilichapwa siwezi haiwezi rudiwa tena.
Hapana Hiyo nayo haiwezekani mami.
No.
No.
Toke.
Niachilie. Hapana.
Toke.
Najua tu iko sawa, hata nikimpatia yangu hakuna kitu anaweza pata.
Na unajua sijui kwa nini kusikia kusema tu patiana simu.
Mimi hata sina shida, simu iko hapa na haina maneno. Mimi najua hakuna kitu naweza nini, naweza kuwa nayo.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
So ndio maana nikafikiria hata
Okay.
Mwangi.
kama amefika. Oi, akinyire, karibu. Ah, yes.
Unajua nilikuwa naenda kuangalia, kuna mtu alichota maji na kulipa, so ikabidi niende nimwangalie kwa nini amekaa hivyo.
Okay.
Na alafu nikakuta kuna mama amepatwa na msiba hapa tu karibu, so nikapitia hapo nikamwambia juu baba Mwangi ameniita, wacha niende, nitarudi hiyo masaa ingine tujue ni nini kinaendelea.
Oh.
So habari yake?
Yes. Mzuri sana.
Si ungeniambia ukikuja at least nikupikie kachai. Mama Mwangi.
Niko sawa.
Naweza tukutilia hivi haki.
Niko sawa. Si yako huku ni kama tu nyumbani.
Nilikuwa na hapo tu kuangalia hiyo mambo. Jua ndio kali.
Sola mvua imekataa kunyesha kabisa.
Hii ni kama imekataa kunyesha kabisa ukweli.
Lakini itanyesha tu.
Na itanyesha.
Tunaingojea sana.
Imengojewa na watu ili wapande. Watu wameingojea sana ili wapande.
Yeah. Yes.
Otherwise
Otherwise
kuna kachai ama ni
chai na hiyo joto yote kaliisha. Lakini naweza angalia.
Okay. Sawa, nimesikia mambo yako. And kitu moja tu nimefurahia ni vile umekubali nini mistakes zako.
Jua imewaka.
Ni vizuri.
So Mama Mwangi,
Ndio.
unajua tumekuwa na vita, tumekuwa hakuna amani, na Susan mimi ndio nilimuita.
Oh.
Kwa sababu nilikaa nikafikiria nikaona hapana, lazima tuone venye tutafanya nini, tutatatua mambo hapa ndani, badala itoke wapi, badala itoke nje. Na nikamuelezea, nikamwambia ile kazi wanafanya sio kazi mbaya, although mtu akishapatikana sasa inakuwa hakuna kitu ingine. Ukweli ukishajulikana umefanya nini, umejulikana.
Unakubali.
Na kuna mambo ingine pia inanisumbua ndani yangu, na hiyo mambo ndio ningependa at least kichwa yangu isikuwe na nini, isikuwe na hiyo mambo yote. Juu hii mambo ilianza na simu ya Mwangi.
Kweli.
Ikakuja ikarudi kwa simu yangu. Ikaingia kwa simu ya Mama Victor. So na nikaangalia nikaona hapana, ili tuweze kujua na tutatatua mambo namna gani. Kwa sababu unaweza enda kupanda lakini haujatoa nini? Haujatoa the weeds. Hiyo chakula itamea kweli? Haitamea.
Haiwezi mea.
So inafaa kama ni kung'oa, tunang'oa kila kitu. Kama ni kung'oa kila kitu, ndio nikafikiria nikaona niite Susan, na kwa sababu aliangalia hii simu, si niliwapatia, na Mwangi alikuwa amepatikana na yake, lakini yako nakumbuka nilikuitisha simu lakini haukupatiana. So pia ndio nataka iangaliwe. Hii yangu iliangaliwa, nataka hiyo simu yako iangaliwe.
Kuangalia tena baba Mwangi nini?
Kuangalia tena hii mambo.
Ndio maana nimekuambia, unajua venye nimelala jana, nimejaribu kufikiria mambo inaweza kuwa ilitokea wapi. Sasa ningependa nijue huko nyuma na venye mambo ilianza kubadilika ni nini, kama kuna kitu yote. So ndio maana tunataka tu simu iangaliwe, si ati ni kitu ingine.
Baba Mwangi tena tutai. Sasa na mambo ilifanyika, tukaongea,
Sikatai, ilifanyika.
tukakubaliana. Hii mambo ingine ya simu tena.
Ndio maana nimesema
Unajua kidonda ikipona itakaki kushinda ikichimbwa, kuchimbwa, kuchimbwa.
nataka tuipanguze yote,
Hii tena kuanza kuchimba mambo inaweza kuwa
sio kuchimba, ni kuipanguza ipone, kama itapona.
tena tukaanza unajua kidonda ukienda nini tena uguse inaleta shida.
Kama itapona, unajua inaweza jifunika na iko na germs bado ndani. So ikiwa na germs ndani haitakuwa imefanya nini? Haitakuwa imepona. Haitakuwa imepona.
Lakini unajua Baba Mwangi, kuchimba kidonda ilikuwa imepona tena tuanze hiyo ile tena mambo za masimu.
Bado itasumbua tu. Ndio maana nataka
Unajua hizi simu nazo zinakuwaga na mambo mengine saa zingine.
sio kuanza simu ndio.
Susan, na naambia Baba Mwangi hii mambo ya simu tena, tukianzia kurudi kwa masimu tena nini tena nini, kidonda inaenda kupona tena inachubuliwa.
Yes.
Unajua haiponangi,
Kweli.
haiponangi.
Lakini vile nimemsikiza, Baba Mwangi ameniambia ameona makosa yake na unajua kosa ni kurudia tena.
Unajua
But sasa ile kitu ako so much interested ni angetaka kujua hii mambo ndio ifikie hapa ilianza vipi. Mimi ndiye mwenye makosa, mimi ndio nasambaratisha familia yangu. Unajua anasema ati Susan, unajua hauko fair. Juu time yenye ulikuja kwa hii nyumba umesanitize kila mtu. And Mama Mwangi yake hatujaangalia. Si ati anakushuku. Nikamwambia si tulipata mambo ya Mwangi, akasema ni sawa, mimi sina shida. Lakini ningetaka kujua, okay, hata kama alifanya hivi na hivi, enyewe mimi nimekosea na niko ready kusikiza my wife na tuongee. But hatuwezi ongea kukiwa maybe kuna mambo ambayo imefichwa, hatujajua ukweli wowote, sijajua bibi yangu ni bibi aina gani juu ile time nimekuwa huko na Manga ameniambia alikuwa anakuja kwa nyumba na notice kuna vile tu umechange maybe behavior, na juu anapenda familia yake hakuwa anaongelea huko nje. Ananyamaza tu, akiona huongei anarudi tu na Manga, nafikiria maybe ukiona amenyamaza maybe utajijazia. Najua unaweza jua mtu wako, leo kuna mood zinakaa hivi, hamuongei. So akaniambia juu niliona mimi mnasaidia watu na mnasimama na ukweli, before ni samehe bibi yangu na pia yeye nimuombe msamaha, ningetaka kujua pia mimi bibi yangu ni mtu aina gani. Vile nimesikia akiongea ni kama bado kuna hiyo mapenzi, but angetaka tu kujua hiyo time ya duration yenye haikuangi huku unaishingi aje. Maybe kuna kitu, maybe hata umekuwa ukificha hutaki kumwambia kitu yenye maybe amekukosea. Unajua wife ndio abadilike, maybe kuna vitu zenye zimefanya change. Hawezi jua, maybe pia hujakuwa ukiongea umwambie hata mimi sijafurahia vile ulikuwa unafanya hivi na hivi. Najua hamko open to each other. Akaniambia Suzy, the only thing ama the only msema ukweli ni ukikuja usanitize Mama Mwangi, mimi niko ready kumsamehea na niko ready kumwambia bag zenye alikuwa amepack atoe manguo.
Sio, unajua hii mambo ingine ili tufike mahali tulifika ni kazi yake tu. Mtu mwanaume hajagi bibi kwa nyumba, unaenda miezi 2 unakuja once once, na ukikuja ni kulala, asubuhi unarudi kwa kazi. Hata kama mimi ni mzee, sijakuwa ati mimi niko mzee vile, si ndio? Mimi niko young mother, si ndio? Kusema kweli Susan, lakini sasa mtu anakuachilia mpaka miezi 3, anakuja analala, asubuhi ingine anaenda, itakuwa aje?
Okay.
Maana unaona baba mwingine, baba mwingine anasema nataka tu tena tuchimbe ile mambo ama kuuliza tu nini hata nini.
Mimi hakuna kitu tunachimba, ni kusema tu ili niridhike. Niridhike, nijue kwamba mimi nilikosa kufanya nini. Ni kunyamaza, nilinyamaza nikakosa kuongea, makosa ilikuwa ni yangu. Ni kwa sababu nikijaribu kuangalia maybe how it all started, sijui, nimechanganyikiwa hata mimi. So ni upatiane simu iangaliwe.
Chana mambo ya simu yangu, hata akichukua kuna kitu anaweza nishuku nayo. Najua tu iko sawa, hata nikimpatia yangu hakuna kitu anaweza pata.
Na unajua sijui kwa nini kusikia kusema tu patiana simu.
Mimi hata sina shida, simu iko hapa na haina maneno. Mimi najua hakuna kitu naweza nini, naweza kuwa nayo. Sasa unataka nikupe uangalie nini ama
Mimi sitaangalia, utapatia Susan simu.
ya nini? Unataka kuangalia nini?
Ni mzee sasa tunafaa kuuliza hiyo swali. Niambia Susan, ile kazi tu mnafanyanga, nataka the same same way yenye tulifanyia mzee wako jana, pia leo nataka tufanye same thing with your phone. Amesema kama nyinyi ni watu wasema ukweli, nataka pia you be fair. We go through your phone, Mama Mwangi.
Ma,
Imelock.
hebu leta ni lock. Ni unlock. Inajilock haraka hii nayo. Shika sasa.
Umesave aje Baba Mwangi? Useme.
Baba Mwangi, unataka kujua venye nimekusave kwa simu yangu?
Sio ndio umesave?
Na ukikuta nimekusave ubaya, unaweza kasirika ama utafurahi kulingana na kale kajina utakuta hapo.
Sasa unajua simu unaweza andika anything venye utakumbuka.
Nimekusifu Baba Mwangi. Alafu hapo mbele nikasema mwah. Kaona
Niambie, sitaki kuona message zenyu wewe na Baba Mwangi. Eh? Umemsave aje? Ama niangalie zote? Ama ulibadilisha from sweet name to Baba? Umemsave aje?
Hiyo mwita sweetheart.
Eh. Okay, sweetheart.
My breadwinner.
Na maji imelipwa ama bado?
Maji. Ameniambia ananiletea saa zingine hapo tu, lakini na watu hatutawahusia maji tena Baba Mwangi.
Kwa nini?
Wananisumbua kuzidaga kila asubuhi, mtu amechota maji naendea, ananiambia anakutumia pesa, anaenda hatumii. Nafika mahali nasikia nimechoka.
Inafaa mtu aikujia anakuja na pesa. Unajua sasa inategemea na umewazoesha namna gani.
Nataka kutoka leo ni wewe utaongea nao kabla urudi kazi.
Mimi sitakuwa hapa. Sasa nikirudi.
Unaona kabla urudi leo utaacha wenye watakuwa wanakuja utakuta nini? Utaambia mambo ya maji.
Juu inafaa mtu kama ni kuchukua anachota, analipa. Sio mambo na deni. Juu tena ukishoeza watu deni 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 deni, unaona sasa tena mtaanza kelele ingine. Na madeni inafanya watu wanakosana.
Nitawaambia. Nitawaambia kila mtu akichota maji awe analipa cash. Sio mambo nitawaambia Baba Mwangi amekataa.
Yeah.
Sio kusidanga saa yote saa yote akiambia ukichukua maji na nini.
Yeah.
Alafu nimeona ile tap ya chini kuna mahali imetoboka.
Imetoboka.
Una ile
Ina leak.
Unaona kuna mahali inarusha. Hiyo kwa tap kuna mahali unakuta tunatoka tudogo tudogo, inamwaga tudogo tudogo. Sijui utafanya aje.
Itabidi niite mtu ya maji kuja atengeneze. Juu nao hapo itaharibu hapo tena. Sio mzuri.
Ndio.
Hiyo nitampigia simu ndio akuje hata kama ni jioni.
Wewe unataka kula kanini?
Sasa chenye utapika tu ndio utakula. Yeah.
Nasikia kukupikia omena.
Omena.
Kupikia tu ka omena.
Sasa tutakula tu.
Tumalizane na hii mambo. Ile ndio nikapika.
Okay.
Mimi nasikia njaa.
Na Recho alienda?
Nani Recho? Recho ameenda kwa kazi ile yake tu, ile ya kushuka watu ya mobile mobile.
Oh.
Hata alikuwa ameniambia hata kaa. Sijui amekaa aje. Alikuwa nini?
Director nisaidie na simu.
Niambia hata kaa. Ndio hapo anaenda kushuka watu wengi.
Okay.
Vile nilikuwa niko huku ni kali.
Kuna joto.
Kali, kali, kali. Nafanya mtu akunywe maji. Ile chota aliniambia hata kaa. Alikuwa nadhani mimi nikikuja nitamkuta ameshafika kwa nyumba. Sasa
Bado hajarudi bado. Leo sijatoka.
So kuna namba nimepata hapa na hii message ni ya si ya hii mwaka, ni ya last year.
Love, love, you've shown me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you've shown me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.